Wewe vipi unashangaa shangaa magari ya watu? Tuondoke bwana.
Mama, kwani wewe mnyama, huoni chuma ile imetulia?
Ndiyo chuma naiona, si ya watu ile. Wewe una hela. Babako mwenyewe baskeli hana, unaanza kutamani tamani vitu vya watu, yanakuhusu ya kwako ile. Mimi mwenyewe ningekuwa na uwezo ningesema kweli, hata ukitamani naweza kukununulia. Uwezo huo sina, alafu naongea ongea tu hapa.
Kwani mlitumwa msisome au mmekuja kusindikiza watu tu hapa duniani?
We mtoto tena unikome kabisa. Wewe unajua mimi nimepata shida wewe? Unajua? Au unajua tu kuviangalia vitu vya watu na kuvililia? Wewe ungefikaje hapa? Mimi nimekusomesha na bado hapo unaendelea kukua. Sasa kuwa upate hela zako alafu uje ulopokolepoka ya maneno ya kutamani vitu vya watu. We mtoto, mbona unakuwa na dharau we mtoto? Hemu acha hizo akili alafu uje ukue mkubwa tafuta hela zako. Alafu uje kutamani mali za watu. Mwangalie kwanza. Mtoto mdogo na maneno makubwa kwa watu wazima. Mimi sijakufunza hivyo we mtoto.
Umaskini shida kweli, yani cheki mama povu ninavyokutoka.
We mtoto, unaniita mimi maskini? Mama yako nimekuzaa mwenyewe. Miezi 9 nimekuweka tumboni mwangu. Leo unaniambia neno kama hilo? Hivi unajua nimetoka nawe wapi? Na kutawaza. Ulikuwa unakunya mara 7 kwa siku wewe, lakini yote nimevumilia. Hivi wewe mtoto unajielewa lakini wewe? Au nimesingiziwa sio kwangu? Yaani mimi napata shida.
Ndio mmeniiba mimi mtoto wa Ommy Dimpoz Nainai.
Ha, we mtoto, mimi huyo Ommy Dimpoz nimewahi kumuona wapi? Acha shobo kushobokea wasanii. Mimi ndo mama yako. Mimi huyo Ommy Dimpoz sijawahi kumuona hata sura simjui. Hata kumuona pale kwa mbali sijawahi kumuona. Wewe unaanza kunikataa mimi mama yako na washobokea watu uso wa juu. Wewe uone hata hii sura hii inafanana na wewe? Copyright nikitema mate tu pe nafanana nayo.
Nini? Ungekuwa na sura hii ungelinga eh. Mama, sura huna.
Nini wewe mtoto unaniambiaje? Unaniambiaje ni maneno kama hayo? Mtoto dawa yako ipo jikoni.
Ndio sura huna.
Oh, nyinyi vipi nyinyi? Nyinyi mbona wewe mtu mzima unakuwa kama mtoto mdogo unakimbizana na mtoto tu? Kato mnajeli, hebu pita kwanza hivi. Nini wewe? Yaani vitu vidogo kila siku ugomvi tu na huyu. Mimi sipendi bwana. Ah, na wewe acha kumchokoza mama yako.
Nyota sijamchokoza, yeye anapenda ukorofi tu.
Wewe shika adabu yako na ikushike. Mimi naweza kukimbizana na mtoto mdogo bila sababu? Umenikimbiza huko kote bila sababu za msingi. Wewe si ulikuwa unang'ang'ania pale mali za watu na umeshika visoda. Ungechuna zile gari mimi na hela za kulipa. Wewe mtoto tena Asumani usinitanie kabisa.
Wewe usinisingizie, wewe si ndio ulikuwa unaitwa na yule jamaa alikuwa ndani ya gari.
Wewe mtoto hebu acha kunisingizia. Hivi mimi nikusingizie mtoto mdogo kama wewe nina shida gani? Na wewe ni mwanangu, kwa nini nikusingizie? Mume wangu huyu anataka kuniharibia, anataka tu kunitia mimi ubaya. Mimi mtoto sijamsingizia. Ilo kosa kafanya ukweli mume wangu.
Sitaki kusikia. Hivi ni nini nyinyi? Eh? Kila siku nyinyi, kila siku ugomvi mama na mtoto, mama na mtoto. Eh? Hebu nipumzisheni basi. Eh? Mama hamheshimu mtoto, mtoto hamheshimu mama. Kwa nini kila siku mimi? Kwa nini sio kwengine? Wewe kila siku unagombana na mtoto tu, kila siku unagombana na mtoto tu. Mke wangu mbona hujifunzi?
Mume wangu.
Na wewe kila siku unagombana na mama yako, kila siku unagombana na mama yako. Nyinyi mtakuja mniue mimi nyinyi. Eh? Mimi napambana kila siku kuhakikisha nyinyi mnapata kula, mnavaa vizuri, unaenda shule. Au kwa sababu mimi ni maskini? Eh?
Hapana mume wangu.
Ah, usishike, niache. Mimi niongee mara ngapi unielewe?
Mume wangu.
Na wewe niongee mara ngapi wewe? Yaani mimi nakusema unamzomea mamako.
Umeona sasa? Mume wangu nisikilize mume wangu.
Upuuzi kwa niache, niache.
Umeona tabia yake huyu mtoto? Huyu ndo kayataka yote haya mume wangu. Nakwambia kila siku mtoto ana tabia mbaya mume wangu, nisikilize. Nisamee mimi mume wangu, sitorudia haya mume wangu.
Yote haya kwa sababu mimi ni maskini.
Sio hivyo mume wangu, usiseme hivyo.
Eh? Najitahidi, niache niongee.
Wewe nitakupiga na lidude mwangalie.
Wewe, niache niongee. Niache niongee mpaka nimalize. Nafanya kila niwezalo kuhakikisha mnapendeza, mnavaa vizuri. Eh? Umaridadi ufiche maskini, lakini nyinyi hamsikii. Kila siku naongelewa mimi tu huko nje, kila siku. Eh? Kwa nini si watoto wengine? Kwa nini?
Mume wangu nielewe, nielewe. Wewe umeona anachokifanya mume wangu lakini mimi naongea na wewe na kubembeleza, nimekubali kosa mimi mume wangu kwamba mimi ndo nimekosea na kuomba msamaha, lakini mtoto bado hajauli asikie ananing'onga mimi.
Mwache mtoto, unamtishia nini? Yaani inaniumiza sana, Mungu, naumia sana.
Mume wangu pole, naomba nisamehe. Mume wangu pole. Mume wangu sitorudia na kuahidi. Na nimekubali mimi makosa yangu, lakini yote huyu mtoto ndo mwenye makosa.
Leo unasema umekubali makosa, kesho unarudia tena. Kila siku unakosea wewe tu. Eh? Wewe kushindana na huyu mtoto mdogo.
Eh? Jamii itakuchukuliaje unashindana na mwanao? Bora angekuwa hata mtoto wa nje ya ndoa, mwanao wa kumzaa. Unaniaibisha mama Asumani, unaniaibisha.
Mume wangu nisamee. Sitorudia mimi jamani. Mume wangu pole.
Baba, naahidi nisamee, sitarudia tena. Nisamee mwana wa Asumani.
Mume wangu, naomba unisamee mimi. Mimi najua mimi ni mzazi na najua nimekosea. Kitendo cha kwanza kugombana na mtoto mbele yako, najua nimekosa mume wangu, lakini naomba nisamee. Na mimi kuanzia leo Asumani mimi mtoto wangu na tunaelewana siku zote. Leo tu aliniteleza mume wangu, naomba nisamee. Sitorudia tena na kuahidi mume wangu. Niamini mume wangu, sitorudia tena.
Familia yangu nawapenda sana. Hamjui jinsi gani ninavyoumia nikiona mnafarakana kiasi hicho. Asumani mwanangu, mpende sana mama yako. Acha ujeuri mwanangu. Baba yako nakupenda sana, sipendi kuona unagombana na huyu mwanamke, kwa sababu akichukia huyu huwezi kufanikiwa mwanangu, sawa? Mama Asumani,
Pole mume wangu.
niache niongee, inaniuma sana. Mpende mwanao, usipompenda huyu utampenda nani eh? Mimi sipendi kuona mnagombana mama Asumani. Mimi napenda kuona upendo unatawala. Upendo ni kitu muhimu sana kwenye familia. Mimi nawaacha hapa, nataka niondoke, mmalize tofauti zenu, la sivyo msipomaliza mimi sitatokomea kokote, sijui nitapoenda na wala sitawaona tena. Sitaki kuona ugomvi mama Asumani. Eh? We mtu mzima eh? Unafundisha nini mtoto? Ah.
Mume wangu.
Fanya nilichokwambia, usiseme mme wangu.
Sawa mume wangu, nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa.
Asumani, muombe msamaha mama yako. Subiri kwanza mama Asumani, muombe msamaha Asumani. Nataka muelewane, la sivyo utanitafuta kama baba yako na utanitafuta kama mumeo.
Aeli mama, niombe msamaha faster, sona twa mimacho tu.
Hafuengelee masuala kunijibu majibu yako kama unajibu watoto wenzio, nitakuja kuzibua vibao siku moja wewe.
Sawa mama Ngedere, nimekusikia.
He, yaani umeanza tena. Yaani babako kuongea kote lisala lote hapa kaongea, wewe bado tu unaongea maneno hayo. Yaani watoto wengine bwana. Hapo usijue, usione kama babako mimi namuogopa. Simuogopi, nitakuzibua hapa mibao na hauna cha kunifanya, shauri yako.
Wewe shumileta nini? Kwa mimi nakuogopa? Aya, unatakaje?